Hello everyone, habari, karibu tena kwenye chaneli yangu. Hii ni Life of Mama Louis. Huwa tunafanya video za urembo, fashion, lifestyle pamoja na vlogs. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii na unapenda sana masuala haya ya urembo, fashion na kuona lifestyle ya pamoja na vlog mbalimbali, basi usisite kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kuwa mmoja wa familia yangu, na kisha bonyeza alama ya kengele ili usiwe unakosa video zangu zote zinazokujia kila siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Okay, karibuni sana. Leo nina video ya nywele ambayo nitakwenda kukuonyesha jinsi ya kustaili crochet hairstyles ambazo hizi ni Senegali twist. Yes, kwa hiyo nitaenda kukuonyesha hizi Senegali twist ambazo ni crochet style, jinsi ambavyo unaweza kustaili style mbalimbali. Yes, so karibu sana kwenye video hii and I hope utaenjoy. Okay, style namba 1. Unaweza tu ukazitupia hivi nyuma. Yes, kama unavyoona zikakaa tu hivi and then you're good to go. Au ukazileta hivi mbele zikakaa hivi. Yeah, and then you're also good to go. So this style is one of my favorite. Hii pamoja na kuzitupia hivi nyuma, hii ni style ambayo naipenda sana mara nyingi. Okay, so hiyo ndo style namba 1 ambayo unaweza ukastyle Senegali twist zako. Style namba 2, unaweza ukazileta hivi. Yeah, and you're good to go. Just simple but you look different compare na zile style, na ile style namba 1. Ama unaweza ukachukua kibanio chako and then ukabana hapa hivi. Look guys, how beautiful. This is nice style. Na unaweza ukaivaa kokote. So ni wewe mwenyewe tu guys. Yeah. Okay, style number 3, unaweza ukachukua kibanio chako then ukabana. Yeah, and then good to go. You ready? And this is one of my favorite kwa kweli style, nikiwa sitaki bugdha, nikiwa na mtoto and all that, napenda kubana hivi. And then yeah, what do you guys think? Style namba 4, utachukua hivi size hiyo and then naenda nafunga hapa nyuma. So hii style namba 4 unaweza ukaacha kama hivi, as you can see guys, unaweza ukaacha hivyo au ukaleta hizi nywele zilizobaki nyuma and then ukazileta hapa mbele hivi. Look guys, this style I really like it. It's one of my favorite. Napenda sana mara nyingi kubana hivi. Yes. Yeah, I think this is a nice style guys. Yeah, so I also like it. Okay, so here ndo style namba 4. Style namba 5, nachukua nywele zote and nitaenda kuzibania hapa juu kama unavyoona, and then hizi zingine nitaziachia tu zilale huko nyuma hivi. So yeah, into style namba 5. I really like this style. Kama naenda kwenye part, napenda sana kubana nywele zangu hivi. And unaweza pia ukatupia hizi ukazileta hivi mbele Utakavyopenda, au ukaamua tu uziache zikae hivyo nyuma. I really like this style. I feel like you can see my face very well. Yeah, so number 5. So we go now to number 6. Style number 7. Okay. Style number 7 unaweza ukabana zote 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 zote. Unachukua kibanio chako ukabania hapa juu zote. Yeah. Kama hivyo guys, just simple. Wow. Hii style ni nzuri kwa sababu inakuonyesha uso wako, unaonekana, unakuwa haujifichi. This is really nice style. Mimi toka nimesuka hizi nywele hata sijabana hii style. Mara nyingi napenda kuziachia ama kuzifunga. Kwa hiyo nimebana hivi kwa kweli nimependa. Unavaa na hereni zako nzuri kama hizi kubwa za kuning'inia, then unatokelezea, unapendeza. Na unaweza pia ukazileta hivi. Yes guys, ukazileta kama hivi kidogo. Yeah, then you're good to go guys. What do you think? Okay, style namba 8 tutatumia hizi nywele, hii style nywele ambazo zimebaki. Kwa hiyo tutaenda tutaviringisha kama hivi. Okay guys, so hiyo ndo style yetu namba 8. Hii style pia ni nzuri sana kwa uso wako unaonekana vizuri. Hata kama umecontour makeup yako inakuwa inaonekana vizuri kwa sababu nywele haziji kwenye uso na hazifichi uso wako. This style is really nice. Kama unaenda kwenye harusi, hii style nzuri sana. Hakikisha tu unavaa hereni nzuri ambazo zitaendana na hii style na zitakufanya uonekane. Sana sana hizi style zinapendeza ukivaa na hereni ambazo kidogo kubwa kama hizi au wherever. But I really like this style. Okay, style namba 9 tutaenda kutumia hii scarf kama unavyoiona. So style yako namba 9 tayari and you're good to go. Okay, so now tunaenda kumalizia style namba 10 ambayo ndio itakuwa style yetu ya mwisho. Style yetu namba 10 tutaenda kutumia scarf.
Hiyo nitaikunja tu hivyo mara moja. Yeah guys, so hiyo ndo style namba 10 ambayo unaweza ukabana Senegal twist zako, au kama ni braids, nywele zozote za aina ya rasta. Na unaweza pia ukaleta nywele zako mbele kama hivi au ukazirudisha nyuma, kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyopenda. Hii style pia ni nzuri kama nywele zako zimeshaanza kufumuka, kwa sababu hichi kitambaa hichi cha scarf kitakusaidia kuficha zile nywele ambazo zimefumuka, lakini bado utapendeza na kuonekana mrembo. Yes, kupitia hii style. Lakini pia hata kama nywele hazijafumuka pia unaweza tu kataka kubadilika, unaweza pia ukabana hivi, na make sure pia unachagua hereni sahihi, hereni nzuri ambazo zitaendana na style yako ya nywele ambayo utakuwa umeistaili. Yeah. Okay guys, kwa hiyo hii ndio style ya mwisho, style ya 10. Kama ulivyoona nimekuonyesha style 10 ambazo unaweza kubana nywele zako za Senegal twist, ambazo mimi hizi zangu ni crochet. Kwa hiyo unaweza kubana nywele kama umesuka rasta, kama umesuka twist, unaweza ukabana hizi style 10 ambazo nimeweza kukuonyesha. I hope utakuwa umezipenda sana na umeenjoy hii video. Tafadhali niambie kwenye comments wewe umependa style ipi katika hizi style zote 10, na kama utaenda kujaribu mojawapo ya hizi style pia usisite kuniambia hapo kwenye comment. Na pia kama umependa video hii usisahau kuipa like, usisahau kushare na marafiki, ndugu na jamaa, na kikubwa zaidi usisahau kubonyeza subscribe button pamoja na kengele ili usiwe unakosa video zangu hapa zinazokujia kila siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Asanteni sana kwa kutazama hii video. Tutakutana tena kwenye video ijayo. Bye.